Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Niwakaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka tujifunze kitu ambacho kitaweza kubadili historia ya maisha yako. Leo tunaenda kuangalia mbinu rahisi 7 za kujua wakati sahihi wa Mungu wa kukubariki. Watu wengi Mungu huwa anataka tubarikiwe, lakini tunakuwa hatujui wakati sahihi, ndio maana tunachengana na majira. Sasa mafundisho ya leo yanataka kukuonesha ishara. Unapoziona jua ni wakati wako wa kubarikiwa, wakati wako wa kuinuliwa, wakati wako wa kuongezeka, wakati wako wa kuzidishwa. Ukisoma kile kitabu cha Wagalatia wa 4 sura ya 4 mstari wa 4 mpaka 6, tunaona kwamba lakini wakati sahihi ulipofika, Mungu akamtuma mwanae aliyezaliwa na mwanamke na akaishi chini ya sheria. Mungu alifanya hivi ili aweze kuwaweka huru wale waliokuwa chini ya sheria. Kusudi la Mungu lilikuwa kutuasiri sisi kama watoto wake. Mstari wa 6, ninyi sasa ni watoto wa Mungu na ndiyo sababu Mungu amemtuma Roho wa mwanae mioyoni mwenu. Huyo Roho aliye ndani yenu hulia Aba, yaani Baba. Lakini ukisoma kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 mpaka 11, tunaona kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kubarikiwa, kuna wakati wa kupoteza, kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa, kuna wakati wa kupanda, lakini pia kuna wakati wa kuvunja. Sasa nataka leo tujifunze, unapoona haya jua ni wakati wako sasa wa baraka na kuinuliwa. Cha kwanza, vita inaongezeka, iwe ni kwenye kazi, biashara, huduma, kwenye vyeo, kila mahali unashangaa vita inaongezeka. Watu wanaotaka uangamie unakuta wanaweza waongezeke. Watu ambao walikuwa wanakufuatilia sasa unashangaa wameunda group ili waje kukuangamiza. Unaweza ujiulize maswali, mbona sijamkosea mtu, sijara cha mtu, sijafanya kitu chochote kwa mtu, lakini mbona wanataka kuniandama? Lakini ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana 10:10 anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini pia kumbuka kwenye safari yako hii ya maisha, unapoanza kupanda au unapoanza kubarikiwa, jua maadui wataongezeka ili waharibu zile ndoto zako. Yawezekana wewe kuna vitu huwezi ukaona kwa macho, lakini kuna watu wa giza wao wanakuwa wameshaona, kwa wanaanza kukuharibu kimya kimya. Hakikisha unaishinda vita, usikate tamaa. Lakini kitu cha pili, unashangaa fursa zinaanza kukuandama. Fursa labda ni ya kazi, ya biashara, ya huduma. Watu wanaweza wakushambulie, lakini ikitokea fursa yoyote unashangaa inakuhusu au unapewa taarifa. Hata kama muda mwingine usingehitaji kuwa nayo kwa sababu ya majukumu, lakini unashangaa unapewa taarifa. Sasa hizo zote zinakuwa ni ishara za kubarikiwa na kuinuliwa. Lakini kitu cha tatu, unaanza kuwa serious na Mungu. Na kuwa serious na Mungu sio issue tu ya kwenda kanisani tu kwamba kila Jumapili au Jumatatu au lini niingie tu nikasafishe au nikafanye kitu chochote kanisani. Hapana. Tunachokizungumzia kuwa serious na Mungu, tunazungumzia kupata muda wa kusoma neno, kupata muda wa kusikiliza mafundisho, kupata muda wa kufunga, kupata muda wa kuomba, kupata muda wa kusali. Wanadamu wengi duniani, kwa nini mateso, maumivu, changamoto, vikwazo vinazidi kuongezeka? Ni kwa sababu watu wengi hatuko serious na Mungu na hatufanyi yale mapenzi na makusudi ya Mungu. Lakini kitu cha nne, unaanza kuhitaji utakatifu Na unaanza kuichukia dhambi. Ukiona kwenye maisha yako umeanza kuichukia dhambi, umeanza kutafuta maisha matakatifu, maisha masafi, na uko tayari kujitenga na kila roho za giza, ina maana moja kwa moja jua ni Roho wa Mungu amesha kuvaa na atakubariki na kukuinua. Lakini kitu cha nne, unashangaa unaanza kuhitaji utakatifu kama nilivyokwisha sema. Lakini tano ni watu sahihi wanaanza kuongezeka kwenye maisha yako. Watu sahihi wanaanza kuongezeka. Sasa kwenye kuangalia watu sahihi kwenye maisha, lazima tujikite kwenye field tofauti tofauti, labda kijamii, labda kimazingira, labda kimtaa. Kwa hayo mazingira yanakusaidia kushape ile njia kuu ya kitu chochote ambacho kinakuwa ni kizuri cha kuelekea kwenye hali ya utakatifu na kuacha dhambi. Lakini kitu cha tano ni watu sahihi wanaanza kuongezeka. Watu sahihi wanaanza kuongezeka. Inawezekana upo kwenye maisha lakini hujawahi kumpata mtu sahihi anayeweza kubeba lile kusudi la Mungu. Lakini unapoanza kuona haya, ina maana jua baraka za Mungu zipo njiani, kwa sababu maandiko yanasema baraka za Mungu hutajirisha wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Kwa hiyo leo nataka jifunze hizi mbinu rahisi 7 utakazoweza kutumia ili uweze kupata matokeo mazuri. Maisha yako hapa duniani lazima uwe tayari kujua siri ambazo watu wengi wamefichwa. Lakini yote kwa yote ni pale unapomwamini zaidi Mungu, unapozidi kuwa karibu. Kumbuka, unapojua wakati sahihi wa kubarikiwa, ina maana utaweza kuacha baadhi ya tabia au iga baadhi ya tabia ambazo zitakujenga, zitakuimarisha na kukupa matokeo. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Napenda sana. God bless you, be a shining star. In Jesus' name, amen. Shalom.